Kwa mara nyingine tena tumekutana ndani ya Simulizi Club, mpendwa msikilizaji, na tuko katika mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo, ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi hii. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hussein Molito ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0718 975659, na pia unaweza ukatufuatilia watu wa Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club. Ingia kote YouTube, Facebook, Instagram, andika jina hilo utatupata huko. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja kupitia nambari ya simu ambayo ni 0743 217523, na hii unayoisikiliza ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Pasco Tuliano. Tusonge mbele sasa na sehemu ya 10 ya simulizi yetu inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo baba yake Aloisi ameghadhabika baada ya kupewa taarifa na mama yake Aloisi ya kwamba kijana wao Aloisi ana mwanamke huko mtaani ambaye tayari amekwisha kumzalia, na kijana wao anamhudumia mwanamke huyo pamoja na mtoto kwa mahitaji ya kila kitu ambacho anakihitaji. Baba Aloisi ameghadhabika na sasa amemuita sebuleni. Kilichofuata ni kupigwa kibao kikali katika shavu lake la kushoto na kumaliziwa katika shavu lake la kulia. Tusonge mbele sasa katika sehemu ya 10. Pumbavu zako kabisa we mtoto. Halafu unakuja unataka milioni 15 ili ukafanye ushenzi mwingine zaidi ya ule uliokuwa unaufanya, si ndio? Wewe unaweza kuishi na familia kweli wewe? Unaenda na gari yenye namba zangu machakani huko ili wafanyakazi wenzangu wajue ya kuwa wewe ni mtoto wangu, unaishi maisha ya tabu na watu waliokosa dira kwenye maisha. Wewe unatamani maisha ya tabu, si ndio? Sinakuuliza wewe. Unatamani maisha ya tabu? Aliendelea kufoka baba huyo na kumfanya Aloisi ainamishe kichwa chini bila kujibu kitu chochote. Kwa nini umepeleka damu yetu kwenye kizazi cha dhiki kama kile? Mama Aloisi aliuliza pia swali hilo kwa mtoto wake. Mama, usiseme hivyo mama. Hakuna mtu anayechagua kuishi maisha ya tabu kama yale, aliongea Aloisi kwa sauti ya utaratibu baada ya maneno ya mama yake kumchoma. Wewe unayataka hayo maisha. Kwani kipi unachokosa hapa mpaka ukaenda kujiingiza kwenye maisha ya mwanamke mwenye dhiki? Na mimi ningepata nafasi ya kumwona huyo binti, haki angejuta kukufahamu. Aliongea baba yake Aloisi na kumfanya Aloisi ashindwe kuvumilia. Lakini baba, mbona wewe ulimuoa mama ukiwa huna kitu na mama alikuvumilia? Mbona hajakunyanyasa wala kukukataa kipindi hicho? Aliongea Aloisi na kumfanya baba yake anyanyuke. Unataka kuishi humu au hutaki? Aloisi alikutana na swali hilo kutoka kwa baba yake ambalo lilimshutua kidogo. Nataka kuishi, nataka kuishi hapa baba, aliongea Aloisi. Sasa nisikilize, masharti ya kuendelea kukaa hapa na kuendelea kukuthamini na kukuheshimu kama mtoto wetu tena. Cha kwanza, achana kabisa na huyo malaya wako uliyezaa naye. Cha pili, sitaki kusikia habari za hicho kinyau cha haramu kilichozaliwa. Yaani sikitambui, na wewe unatakiwa ukikana hicho kitoto kitafutiwe baba mwingine chokoraa wanaendana nao ndio wakae pamoja. Na pia kuanzia leo hii itabidi wewe unashinda hapa nyumbani, msaidie mama kazi na dada wa kazi hapa nyumbani, maana uhuru umekushinda wewe. Kama huwezi yote hayo, njia nyeupe kabisa, unaruhusiwa kutoka na usilete pua yako tena hapa nyumbani. Mimi nimemaliza. Aliongea baba yake Aloisi na kunyanyuka kuelekea chumbani kwake. Muda huo huo mama yake pia alinyanyuka na kumfuata mume wake na kumwacha Aloisi peke yake sebuleni, huku machozi yakimtoka na akiwa haamini kama wazazi wake wamefikia hatua ya kuwakashfu watu walio chini kiuwezo kiasi hicho. Alisimama na kutafakari maneno hayo mara mbili mbili na kujua kuwa hakukuwa na amani tena ambayo alikuwa akiitafuta kwenye moyo wake. Kuishi mbali na Hilda na kumkana mtoto ni dhambi ambayo hakutamani aifanye kwa mara ya pili baada ya kumtesa mwanamke huyo ambaye yeye amechangia kwa asilimia kubwa kumharibia soko kwenye kazi yake ya kishenzi aliyokuwa akiifanya hapo mwanzo. Alifikiria ni jinsi gani Hilda alivyokuwa tayari kuishi maisha yoyote yale akiwa naye.
Ndipo wazo na maamuzi magumu yalipotua kwenye kichwa chake. Alienda chumbani kwake na kushusha begi ambalo halikuwa na kitu ndani yake na kuliweka kitandani. Ndipo alipoanza kukusanya nguo zake za muhimu na kuziweka kwenye begi hilo. Aliwaza sana ni jinsi gani mwanamke wa watu atakavyokosa usingizi siku hiyo kwa kujua kuwa amemharibia kwa wazazi wake. Hata yeye pia usingizi ulipaa na moyo ulimuuma sana. Alijuta hata kwa nini alizaliwa kwenye familia yenye ubaguzi kama hiyo. Tena zaidi baba yake ambaye naye kabla hajapata mali alikuwa kwenye maisha ya dhiki ambayo kwa sasa watu wanaoishi maisha hayo anaona kama vile wamelaaniwa na Mungu. Aloisi alisubiri kukuche na baada ya kuhakikisha wazazi wake wametoka wote, ndipo alipoandika ujumbe mfupi na kuuacha kitandani kwake. Alitoka na kukutana na dada wa kazi akiendelea na usafi sebuleni. Vipi kaka, unasafiri? Aliuliza dada huyo wa kazi. Ndiyo, naenda Morogoro mara moja. Nitakaa siku mbili tu kisha nitarudi. Aliongea hayo Aloisi na kuondoka. Aliangalia pochi yake na kugundua kulikuwa na pesa kiasi. Aliamini pesa hiyo itawasaidia katika siku za mwanzoni. Baada ya kufika kwenye chumba chao walichopanga Uswahilini, alibisha hodi na sauti ya Hilda ilisikika ikihoji. Nani? Ni mimi, fungua mke wangu. Hilda baada ya kusikia sauti ya Aloisi alifungua mlango haraka na kumwona Aloisi akiwa na begi lake akaliingiza ndani. Aloisi, umefukuzwa kwenu? Aliuliza Hilda kwa hamaki. Sijafukuzwa mke wangu, bali nimechagua kuishi maisha ya furaha. Maisha ya kuishi nikiwa mbali na wewe yalikuwa mateso sana, na nilikuwa sina jinsi kwa kuwa mambo yalikuwa hayajakuwa hadharani. Lakini kwa sasa kila mtu ameshajua kuwa wewe ndio mke wangu na tayari nina mtoto. Sasa wasipokukubali wewe na mwanangu, ni wazi kuwa hawataki niwe nao. Nimechagua kuwa na wewe mke wangu kwa kuwa nina deni kwako, na deni ni lazima nililipe. Aliongea Aloisi na kumkumbatia Hilda. Lakini umefanya haraka Aloisi, huoni kama wazazi wako wakigundua kuwa umekuja kuishi na mimi watakutenga? Aliuliza Hilda na kumfanya Aloisi amshike mashavu. Hata watu wote duniani wakinitenga, wewe ukiwa karibu na mimi tu inatosha Hilda wangu. Aloisi aliongea maneno hayo na kumfanya Hilda amkumbatie kwa uchungu. Wewe ni chizi mume wangu, wewe ni chizi na unanifanya nizidi kuwa chizi kwa ajili yako. Nakupenda sana Aloisi. Asante kwa kuonyesha kuwa unanipenda hata katika hali ngumu iliyokupata. Aliongea hayo Hilda na kumfanya Aloisi ambembeleze na kumnyamazisha. Alijitahidi kuonyesha tabasamu ili Hilda aamini ya kuwa kwa sasa wapo kwenye maisha mapya na yenye furaha ndani yake. Taarifa za Aloisi kwenda Morogoro ziliwafikia wazazi wake, na ndipo walipokwenda chumbani kwake na kukikuta kikaratasi kilichoandikwa hati ya mtoto wao. Shikamoni wazazi wangu, napenda kutanguliza samahani kwa kitendo nilichokifanya. Najua kitawauma sana wazazi wangu kwa kuwa mnanipenda. Nawaheshimu sana wazazi wangu, lakini vitendo vyangu ndivyo vimeshindwa kuwaheshimu. Nadhani kwa sasa nimeshakuwa na naweza kusimama mwenyewe. Hivyo nimeondoka nyumbani kuanzia leo na nimeenda kuishi maisha niliyoyachagua kuishi pamoja na familia yangu. Naomba msinitafute. Ni mimi kijana wenu Aloisi. Ujumbe huo uliwafanya wakapatwa na ghadhabu, hasa mama yake. Alikichana kile kikaratasi na kumwangalia mume wake ambaye naye alikasirika sana baada ya kusoma ujumbe huo. Mimi nasema hivi, nikimuona tena hapa Aloisi namvunja miguu yake. Ukikutana naye mwambie mwanao kuwa asikanyage kwangu, na akija nitampa kesi. Sijazaa watoto wa shenzi mimi kama yeye. Aliongea mzee huyo na kutoka chumbani kwa Aloisi. Siku ya pili yake mama Aloisi alijiandaa na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba aliyomkuta Aloisi akiwa na familia yake. Alibisha hodi na kufunguliwa. Shikamoo mama, alisalimia Hilda kwa uoga. Shika ya kwako kama unaona mali, malaya mkubwa wewe, aliongea mama yake Aloisi kwa hasira. Mama, hapana, mimi ndio mwanao, na kama unahitaji kutukana basi naomba matusi yote yaniangukie mimi na si huyu mtoto wa watu. Tafadhali sana mama, kama kuna jipya lililokuleta kwangu niambie tu, lakini kama kuna matusi tu basi sisi hatuyahitaji na unaweza kuondoka mama yangu. Aliongea Aloisi na kumfanya mama yake ataharuki kwa majibu ya mtoto wake. Aloisi, unasemaje?
Aliuliza mama huyo kama vile alikuwa hajasikia kile kilichoongelewa. Mama, mlichoongea jana sihitaji kukikumbuka. Hivyo ni vyema kama unakuja kunitembelea mwanao, basi usiongee chochote na kinachohusiana na familia yangu. Kama umekuja kuniambia nirudi nyumbani, basi na kujibu ya kuwa sirudi, na hata sura yangu hamtoiona kwa shida na raha. Aliongea Aloisi na kumfanya mama yake amwangalie mwanaye kwa macho makali na kumwangalia Hilda pia. Siku hizi si umekuwa jeuri wewe? Sasa atakapokukimbia huyu msichana na kwenda kwa makahaba wenzake, ndipo utakapopakumbuka nyumbani. Pale panaitwa mtakuja mwanangu, na ukija basi ujue huna miguu, maana baba yako ameahidi kuivunja. Naona unahitaji kuwa kilema ndo utulie. Aliongea mama huyo na kuondoka kwa hasira. Aloisi alimfuata Hilda pale aliposimama na kumshika. Nisamehe kwa kile kilichotokea mke wangu. Ipo siku wataelewa tu ni kitu gani namaanisha, aliongea Aloisi. Sawa, lakini alichokifanya sijapenda. Hata kama mama yako ni mbaya kiasi gani, yale sio majibu ya kumjibu. Hata kama angenitukana kiasi gani, ungemwacha tu atukane. Mbona mimi hainiumi kuitwa malaya kwa kuwa ni kazi ambayo nishawahi kuifanya. Lakini ulichokifanya wewe ni kuharibu kabisa hali itakayotufanya tushindwe hata kuomba msaada kutoka kwao pindi tutakapokwama. Aliongea Hilda na kumwangalia Aloisi. Mimi ndo nawajua wazazi wangu Hilda. Nipo radhi kuishi mbali nao kuliko kitu wanachohitaji kutoka kwangu. Mimi ni mwanaume na nitakufa nikiwa naitetea familia yangu. Usijali mke wangu. Aliongea Aloisi na kumwangalia Hilda ambaye bado alikuwa na uso wa mashaka. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 10 ya simulizi hii inayoitwa Nauza Roho Yangu, iwe kwa cash au kwa mkopo. Tukutane katika sehemu ya 11 tufahamu kipi kiliendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.